Video hii ni ya leo kweli? Maana hata Magufuli tulipokuwa tunahoji yuko wapi, yuko wapi, kelele zilipokuwa nyingi sana, basi wakarusha picha wakasema huyu hapa Magufuli ameketi anapunga upepo. Tukasema hey, alhamdulillah. Lakini mwisho wa siku tulicholetewa, sasa hii inakuwaje, ni ya kweli?
Hii ndo posti ambayo aliposti Devi Masatu, ambaye yeye anaonekana kuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana masuala ya chama na anaonekana kabisa ni mwanachama wa CCM. Hii kidogo inarudisha faraja kwa baadhi ya watu, lakini kuna watu bado wataendelea kuamini kwamba hii video ni ya muda mrefu, lakini hii ni video mpya kabisa kama unavyoona Devi Masatu one day kaipost.
Je, video hii inatosha kutuaminisha kuwa Makonda yuko salama? Inatosha kweli? Ikiwa ni kweli video hii ni ya sasa hivi, sisi tunamshukuru Mungu na tutashukuru Mungu. Tunachotamani ni kuona yuko mzima, tunachotamani ni kuona yuko salama, tunachotamani viongozi wetu wanaopigania wananchi wao wako salama. Lakini kama sivyo, mimi ninachotamani ingekuwa ni video ambayo imeruka na tarehe, yani kama ingekuwa ni video ambayo Makonda amejitokeza kwamba ili wananchi wake wamuone na wawe na amani, angeongea tu hata sekunde 20 kwamba habari wa Tanzania leo tarehe 5 mwezi wa 8 2024, nataka kuambia niko salama, niko vizuri na niko nakula bata na mke wangu. Ikiwa ni hivyo, basi sisi tutashukuru Mungu. Tunachohitaji ni uhai tu. Tumeng'atwa na nyoka, tunaogopa kwamba yani kile kilichotokea kwa Magufuli ndicho ambacho kinatutisha kwamba isije ikatokea na huyu pia tukaja kupewa taarifa kama zile. Hatuna chuki na serikali, hatuichukii serikali, hatuichukii serikali kabisa, wala hatuna nia yoyote ovu, ila tunatamani tu kujua kama wananchi ni mabosi wanaolipa mishahara ya viongozi wote katika nchi hii, basi vivyo vivyo tunatamani kujua yule ambaye tumekuwa tumemwajiri ili atutumikie tunapokuwa hatumuoni kazini, bosi anatakiwa apewe taarifa pale endapo mwajiri wake anakuwa ameenda likizo au ameenda kokote kule, anatakiwa bosi apewe taarifa. Pale ambapo bosi anakuwa hapati taarifa, basi ndipo ambapo yanakuwa yanaibuka kama haya, Makonda yuko wapi, Makonda yuko wapi, Makonda. Sio tunauliza tu, hatuulizi kwa ubaya. Ndo nashangaa tunauliza kama hivi, basi watu wanaanza kufikiria kutupoteza. Unauliza kama hivi, unashangaa kesho hapatikani, Modesta yuko wapi? Hapatikani, hajulikani alipo nini, watu wasiojulikana, mara kapatikana sijui Katavi huko ametekwa sijui. Kuhoji mtu ambaye umemwajiri, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna dhambi gani? Si unahoji kwa habari ya mtu uliyemwajiri? Kwa nini tuanze kufikiriana vibaya? Unakutana na comment zinazokuambia umeandaa wakili. Unakutana na comment ambazo zinakuambia oh, mimi niko juu yako, mdomo utakuponza, utapotea. Kwani kuna ubaya gani kujua mtu uliyemwajiri kwamba yuko wapi? Shida iko wapi? Nimemtukana nani mpaka nianze kuandaa wakili? Kama kuna tusi lolote ambalo nimetoa, si nipelekwe mahakamani? Kwa nini tuanze kuindana? Kwa nini tuanze kuindana? Si tunachotaka tu kujua viongozi wale ambao wameajiriwa wanalipwa kwa kodi za wananchi, tunachotaka kujua wako salama. Basi kilichotokea kwa Magufuli ndicho ambacho kinatutisha. Kwa hiyo kama hii video ni ya sasa hivi ya Makonda, tunatamani basi atoe nyingine, tuambie tu jamani, leo tarehe fulani mwezi wa 8 2024, asitaje sehemu aliyoko, aseme niko kula bata na mke wangu, niko salama, au hata aseme tu jamani, leo tarehe 5, kwa mfano leo mimi naongea hapa ni tarehe 5, leo tarehe 5 mwezi wa 8 2024 niko kula bata na mke wangu somewhere. Hatuwezi tukaendelea kuwa na maswali mengi kwa namna hii.
Lakini kwa video hii bado tunabaki njia panda, hatuwezi kujua kama ni kweli ya leo au ya lini.